Basi nataka niwapatie mistari katika Biblia ambayo itawasaidia katika kupigana vita ya kiroho ama kushindana. Biblia inasema kwamba na tuanze mstari wa kwanza kutoka katika kitabu cha Waefeso mlango wa 6 na mstari wa 12 na wa 13. Biblia inasema, kwa maana kushindana kwetu sio juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, na juu ya wakuu wa giza hili, na juu ya pepo mbaya, ama juu ya jeshi ya wapepo mbaya katika ulimwengu wa roho. Ni mstari wa kwanza. Mstari wa pili ni katika kitabu cha Waibrania mlango wa 4 na mstari wa 12. Kumbuka ni mistari ambayo inakusaidia katika kushindana ama kupigana vita vya kiroho. Waibrania 4:12 nasema hivi: neno la Mungu li hai, lina nguvu, tena li kali kuliko upanga uwao wote wenye makali pande zote. Linachoma kugawa roho na nafsi, linachoma kugawa viungo na mafuta yaliyo ndani yake, tena li jepesi kutambua makusudi na mawazo ya moyo. Mstari wa 3 katika kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 10 na mstari wa 3 na wa 4. Biblia inasema kwamba ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita yetu kwa jinsi ya mwili, kwa maana silaha zetu ziko na uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Ni mstari wa 3. Mstari wa 4 katika kitabu cha Joshua ama Yoshua mlango wa 1 na mstari wa 5. Biblia inasema hapata kuwa mtu yeyote atakayesimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama vile nilipokuwa pamoja na Musa, nitakuwa pamoja nawe, sitakuacha na wala sitakupungukia. Huo ni mstari wa 4. Mstari wa 5 katika kitabu cha Yeremia mlango wa 1 na mstari wa 10. Yeremia mlango wa 1 na mstari wa 10 inasema, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya kila falme, ili kung'oa na kubomoa, kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Hiyo ni mstari wa 5. Mstari wa 6 ni katika kitabu cha Isaya mlango wa 54 na mstari wa 17. Biblia inasema kila silaha iliyotengenezwa juu yangu haitafanikiwa, na kila ulimi uinukao juu yangu katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Mstari wa 7 ni katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 9 na mstari wa 15. Biblia inasema wale malaika wane wakafunguliwa waliokuwa wamewekwa tayari kwa ile saa, siku, mwezi na mwaka, ili waue theluthi ya wanadamu. Tuende katika mstari wa 8 katika kitabu cha Hesabu mstari ama mlango wa 23 na mstari wa 23. Biblia inasema hakika hapana uganga katika nyumba ya Yakobo na wala uchawi katika nyumba ya Israeli. Kumbuka kwamba nakupatia mistari 10 tu ambayo itakusaidia katika kupigana vita vya kiroho, kwa sababu Biblia inasema kwamba ndio upate ufalme lazima tu umepigana. Wao wenye nguvu ndio wanaoshinda. Tuendelee katika mstari wa 9 kutoka katika kitabu cha Kutoka mlango wa 23 na mstari wa 20. Inasema, tazama, na mtuma malaika aende mbele zako, akulinde njiani na kufikisha mahali nilipokuandalia. Tuende katika mstari wa mwisho ambao ni wa 10 katika kitabu cha Danieli mlango wa 6 na Mstari wa 22 inasema, Mungu wangu ametuma malaika, naye ameyafumba makanyo ya simba, nao hawakunidhuru, kwa maana alionekana mbele yake sina hatia, tena mbele yako ewe mfalme. Hiyo ni mistari 10 ambayo itakusaidia katika kushindana na kupigana vita ya kiroho. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Tuungane katika sehemu ya pili nikikupa mistari ingine ya ziada ambayo itakusaidia katika kupigana vita ya kiroho. Barikiwa.